Hapa katika Gachie na Rivaroli, hizo soko mbili, kwa sababu wameathiriwa sana na hii maneno ya coronavirus na biashara zao zimeenda chini. Na nakwambia tumenunua, wabunge wameenda nyumbani bila hata mafuta, hata magari zao zimekwama, pesa yote wameacha hapa, na hiyo pesa itaenda kusaidia hao wafanya biashara, na sio kusema tutawasaidia leo na kesho, pengine haiwezekani, lakini pia tunapasha ujumbe kwamba kuanzia mwaka ujao tukichukua serikali, tumetangaza vile mimi napewa milioni 130 na kitu kwa CDF, pia nitapewa ingine kama hiyo ya kupea mahasla wa capital waanze biashara ndio waweze kujiendeleza. Na unajua hawa mahasla ukiwapatia capital waanze biashara, ukiwaambia walipe ushuru, hata sio wewe utawaambia, hata wewe watajionea ni afadhali walipe ushuru. Kwa muda mrefu tumekuwa tukiangalia biashara kubwa, makampuni makubwa. Sasa hii tunataka kuanza pale chini, tuhakikishe kwamba wale wachuuzi, wale wafanyi biashara tumeshinda nao leo, hao ndio nguzo ya serikali ambao tutaunda mwaka ujao. Kuna shida yote. Nataka kushukuru askari, nataka kushukuru pia upande wa usalama, upande wa administration, kwa sababu kufikia saa hii hatujaona ile mambo ya kunyanyaswa ambao tuliona Juja. Na pia nishukuru wale tunashindana na wao, na nishukuru chama cha Jubilee, kama leo walikuwa wanasemekana wako na msafara hapa, na nilipoongea na county commander, nikaongea na county commissioner na OCS, watu hapa wa Karuri wakaongeleshwa na wakasema wameondoa yao, sababu sisi tulitangaza yetu mbele. Kesho tukifika pahali tusikie wametangaza yao mbele, pia tutawaondokea, na tunataka tuonyeshe siasa ambayo sio za fujo, siasa za amani na siasa za watu ambao wamekomaa katika hii kaunti yetu ya Kiambu. Mimi nataka kushukuru watu hapa Kiambaa, utulivu. Ukienda pahali wanakusikiliza, mwingine anakuja wanamsikiliza, lakini kufikia saa hii mimi naona hapa chama cha UDA itapita ikiwa chini kabisa 80%. Kama tumebakishia change 70%. Na ndio tunasema kwa Jubilee poleni sana. Kifo ilikuwa Juja, mazishi ni Kiambaa.